Kiss FM.
Kama tuambie kwa upande wako, masuala ya mitindo yanalipa kiasi gani sasa hivi?
Soko la mitindo halilipi sana kulinganisha na nchi nyingine, lakini kwa Tanzania wanafaidika ni wachache sana. Yaani ukianza kuhesabu wenye mafanikio, kwa maana mafanikio kabisa ni wachache, lakini I'm glad kidogo tunakuwa, hatuwezi kulinganisha na miaka ya nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo tumepiga step kidogo, japokuwa sio sana.
Okay. Binafsi unachukua swala hili hapa la Country Boy ambaye pia ni mshikaji wako, Moni Centrozone ambaye pia ni mshikaji wako, ambao wote Nikki Mbishi amekuwa akishambuliwa kwa maneno sana. Hem, tuambie katika masuala ya mitindo kuna mipaka ambayo inabidi usivuke kama mwana mitindo au mtu wa kawaida au iko hiyo?
Kwenye kuvaa hakuna mipaka.
Yeah.
Fashion inasema unaweza kuvaa chochote as long as kinakufanya unakuwa comfortable. Kwa hiyo kama unaweza kuvaa chupi ya kutembea uko comfortable, that's fashion man. Sio lazima kuvaa jeans, kuvaa nini. Sio kama brother hapa ame nini hivi hivi ni fashion tu. Kwa hiyo fashion haina mipaka. Kila ambacho unajifeel kuvaa unavaa kokote.
Kwa upande wako Country Boy kupaka lipstick ilikuwa ni sahihi kabisa. Kuweka mtu wa mitindo.
Sina hakika na lipstick sana sana kama ni sahihi, lakini nadhani alifanya kwa maana fulani. Sitaki sana kumuongelea kwa sababu ni mshikaji wangu, lakini nadhani mimi na mtu ambaye namwamini yuko kifashion sana, labda alikuwa anaangalia, alikuwa na malengo yake, lakini kama nikirudi mara ya kwanza, fashion haina limit. Uvae kuku, uvae shanga, uvae nini, uvae nini, as long as kinakufanya mwenyewe uko comfortable. There you go.
Wewe binafsi una mipaka kabisa ya kudress.
Naam.
Una mipaka katika kudress kwako? Kwamba hapa ndo sivai, kwamba hii sivai, hiki sifanyi katika masuala ya fashion.
Sasa inategemea naenda wapi. Kwa sababu mimi sina mipaka. Mimi ambacho najifeel kuvaa na vaa, inategemea naenda wapi. Naenda movie, naweza kuwa naenda movie, kwenye msiba, kwenye harusi. Mimi ni mtu wa fashion, mtu ambaye nasoma sana watu wanavaaje, nchi za mbele, au sio? Kwa hiyo kusema kwamba nina mipaka nitakuwa nakosea. Mimi sina fashion haina mipaka. Sababu leo hii kesho ita trend labda wanaume kuvaa sidiria ita trend yani. Sawa, kwa hiyo fashion haina mipaka.
Wewe katika kuvaa unaangalia wenzetu nje wanachokifanya au unavaa kulingana na wewe nini ambacho unapenda?
Mimi navaa kulingana na nini ambacho napenda, naenda wapi na kwa time gani. Yaani ambacho najifeel kuvaa, kama nitakuvaa vest nitavaa vest, nitakuvaa pants nitavaa pants. Naenda wapi? Muda gani? That's what matters.
Sasa hivi hali ikoje katika ukaribu wako wewe na Wema Sepetu? Mnaongea, mnapiga story, mnapigana simu?
Hatuongei wala tupigane simu. Sio mnafiki, hatuongei wala nini. Tutaongea nini? Hatuna maongezi yote kuongea, hatuongei wala nini. Mnafiki tu.
Cha mwisho kwa mashabiki zako CALISAH''SINA
Yo yo. Tusaidie. Another kid is coming. I got my junior very soon. The real deal. Next month I got my own junior coming out. Kwa hiyo mtoto wangu atakuwa mtoto tofauti sana na wapumbavu wengine. Mtoto wangu mimi huwezi kufananisha na watoto wangu wamezaliwa na mastaa star wengine, na mtaona mfano wake.
Insta nakupataje?
Nimemaliza mwanangu. Na?
Insta?
CALISAH. Kwa mwanangu.